Amenichapia nini proposal na ananiambia enda kwa podcast mwambie mimi nataka show.
Eh.
Na hiyo show mjue ni 1 million.
Eh.
Na bado mimi nitapigia Google, nitapigia YouTube hiyo siku niwaambie hatu deserve 1 million. Si nimewachekesha tupatie hata ka 2 million. Sasa mimi niko zile za yani watakuwa na watch ati mimi bro, mimi ndio chief comedian. Niko zile za
Eh, mi hata I don't doubt.
Huyo mzee anaongea bro. Unaona kuongea?
Eh.
Analala hivi.
Eh.
Anakumbuka Tho ako hapa. Hajafungua macho. Oya Tho, unajua naota nini? Ati sijui. Obvious, huwezi jua. Si ni mimi naota. Manze na sisi tena kumwambia kitu yoyote. Mimi nimeona ule beshte yetu wa tuktuk, nimemwambia sio nipatie tuktuk nikimbize mama home. Nimechukua tuktuk nimefika tu kwa lami nimefika nga. Ai, kamkutano kakaitika.
Eh.
Nikatulia nikajiuliza nikiingia hii highway nitakuwa naenda home ama mbinguni?
Eh.
Hapana, pendusha.
Ah.
Nimerudisha mzee wa tuktuk bana, nikasema ife ya pikipiki haiwezi niua tu kwa hii siku moja.
Ah. Ah.
Kwanza mimi niko nyuma nasema
Eh.
Sasa akapiga analisiana hapa na dedi.
Wanauze.
yako na dedi.
Aje hapo.
Akaenda kwa dedi.
Ati kale tu ka sober session tu kenye nilipata. Nikajiuliza na do what?
Eh.
Na do what?
Kamkuta.
Naendesha?
Ah,
Hapana,
Ah.
uongo.
haiwezi. Haiwezi. Haiwezi.
Ushaika mahali unapiga na wase story. Then kuna mse fulani
Eh, man.
Rada.
Ah, walai.
Ah,
Stop it. Stop it.
Oye, si, wachana hiyo mangumi, hiyo mangumi ni sawa.
Anakushikashika sana bana.
Mse anashindanga tu
Ah, si ndio uko zile za
Mm.
Buda.
za tulia man.
Kala mabro,
Kalma,
Mm.
jini.
kalma, nini?
mi asi.
Mimi unashikashika.
Ama wale wa kucheka, mi sasa ni mademu wa kucheka.
Eh, wakucheka
Anacheka
Wale
akikupiga man.
anakupiga.
wako
Ah.
Unashangaa rada ni gani?
bro. Situongee tu tulikuwa tunabonga,
Mbona unanipiga jo?
Nilikuwa like
mbona unanipiga tena?
Manze.
bro, ni nini?
Rada ni gani?
Eh, wazee huko wamenikasirisha mimi man.
Lakini manze, mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Ngoja, mmeona hizi video fulani za majamaa kula nyoka?
Eh.
Ni kaba ni
Nyoka bigi bro.
Eh.
yeah.
Bigi wanaichemsha kwa sufuria bro.
Ya ukweli. Eh.
Wanaichemsha kwa sufuria, anaichemsha bro.
Mazee unacheki
Eh.
Matatu bigi.
ile anaconda yenye inakaa hivyo kibigi hizo manini yenye inajikunja hivi bro mara mingi sana.
Sasa hesabu napiga ni hiyo nyoka kwanza vile inatoshana buda.
Eh.
Mmeishika.
No, they've got unajua God must be crazy.
Yo.
Kuna episode fulani ukienda kwa God must be crazy.
Aha.
Ule mchinko alipata wasome wameweka miguu fulani. Hamjui hiyo part, ama mjui watch God Must Be Crazy.
Eh, mimi nishaiwatch.
Like
Nimeona.
Zinakuwa 1, 2 na 3.
kuna hii episode yenyewe
Eh.
Eh.
huyu hii maiti ya sijui mchinko ilikuwa inarudishwa kwa museum. Sasa kuna kachingilio alikuwa anakapigia kanaruka.
Ah,
Oh, eh, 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 eh.
nimeidigo.
So kwa hiyo stuff kuna hao mchinko akashangaa mbona wanaume wameweka mguu kwa shimo.
Aha.
Sasa yeye pia akaingiza mguu kwa hiyo shimo.
Oh shit. Eh, eh, eh.
Anashangaa ni nini mguu?
Mbona inanivuruta?
Basi jamaa kutoa mguu, nyoka imemeza hii mguu.
Nyoka imemeza mguu.
Ma villagers wamefurahi. Sasa ndio rule ya kijiji ni gani?
Manze, kwanza wanamvuruta manze atoke nayo yote.
Unajua rule ya kijiji ni gani? Whoever catches the big snake is given the biggest woman in the village.
Mm. Mm. Eh,
Akapewa the
Wow.
buda, donge la mwanamke. Eh.
Alipewa bonge la mwanamke.
Eh, eh.
Manze, lakini manze si ati that's the way. It was just referring to that movie.
Eh. Ilikuwa tu nini?
You know the only way nishaona wakishika nyoka.
Eh.
Eh.
Sababu you can't tell me there's another way.
Walai hakuna usikii. But hii ina make sense cause wanafunga kitu fulani hivi kwa mguu.
Walikuwa kwa mguu, alafu unaweka
Sa hata nyoka ikikuuma hizo bite haziwezi fikia mguu.
maflanks, hizo maflanks zina nini?
Eh, fangs haziwezi fikia mguu, zina bite hiyo stuff.
Oh, zinauma hiyo kitu.
Snakes are the only species zenye eat their own species.
Eh.
Ai.
They are fellow snakes.
Oh shit, by the way. By the way.
Snakes the only species that eat snakes.
Na ikichizi inajidishi.
Ai.
Sijaiona hiyo.
Inajiuma.
Ah ah, ushaiona ile emblem ya nyoka yenye nikaa ina meza tail?
Imejiuma, imejiuma eh.
Kuna time yenye ikikuwa njaa sana huwa ina lose nini yake, so inaonanga like that's the first thing yenye
Iko close.
ya kuuma inaona na unacheki iko na hiyo code yenye inaifanya inaweza kula other snakes. Haina, si unacheki kama sisi kudishi juu ya the same species, ndio? So hiyo juu iko na hiyo rule ya ukiona pia nyoka ingine sahii idishi.
Unaweza kula. Eh.
Sa hiyo Iko njaa, inasahau like this is part of me, inaanza kunini. Now unfortunately pia iko na now a physical code ya lazima imeze chenye imeingia kwa mdomo, so haiwezangi kuinini.
Eh. Mm.
Haiwezi reverse.
Haina mkono,
So
Haiwezi reverse.
haina river.
like so lazima ishinde iki, so sasa inajinyonga yenyewe juu haiwezi jitema, hata
Ikikula.
Alafu
ijirealize ama kitu ihappen, haiwezi itoa.
sasa unajua nini na happen?
Na ikikwama hapo ina suffocate.
Unajua
Yeah.
Ngoja, do they even suffocate?
Yes, they do. Ikifanya hivyo, suffocation by that you mean like hiyo kujinyonga.
Suffocation. Death by suffocation.
It's not moving, it's
Sasa si sasa
Si
moving.
already sha nini
hivyo, si hivyo, like in a scenario where tuseme ilikuwa inakula a bigger prey.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Hapana, hapana, siko na hiyo genetic nini ya kuexpand and nini, as long as ina nini.
That thing can swallow even an entire goat na imetulia, unasikia iko tu sawa.
Goat kweli buda.
Ama walisemanga nini?
Umeona hizi video za Indonesia? What the fuck, bro? Unacheki ati nyoka imemeza msee.
Msee amechiluko ndani, unaona hadi shape ya msee.
What the fuck, buda? Hadi unaona mikono bana zimebaki hivi zime buda.
Eh.
Kwani nyoka ilikuwa uliweka hivi mkono?
Inakupanga.
Mimi unipima bro.
Inakupanga, inakupanga.
Buda nyoka inakumeza na buda tumeweka hivi mkono bro. Kwani ni chizi nini?
Nyang'anya. Wewe ni
Buda.
Wewe ni nyanya.
nyang'anya. Cheki chapa kofia.
Uliona nyoka ukajilalisha chini ukaweka mkono hapo.
Nyoka bana.
Unajipanga, unajiposition.
Hadi unajialign fit
Ati ni dishi sasa, ni dishi, nimeshajipanga.
Swallow me.
And something funny, snakes eat their prey from the head. So meaning there's also a possibility time inaanza kukudishi, mwili yako ina align.
Juu by the oh, ina make sense.
Unajua ishakunini, ishakuzungusha, ishakufinya.
Ikisha kunini hivi, by the way,
Ukisha dedi,
Unajua
mikono haiwezi kaa hivi, so automatically ikikumeza hivi, si mikono itakaa hivi,
mikono inaanza kushuka.
Oh shit.
chini.
so inakupanga sasa, inakuweka hivi. Hiyo
Inakutuliza.
Lazima.
swali ilikuwa noma.
But it won't inaitwa, but it won't digest you.
Nikaona umechill tu hivi.
Sina kutuma, inakutema tu, ama inakufanya nini?
Hapana, inakudigest,
Inakudigest. Ina digest.
Inakumeza bro.
inatupanga bone. Sasa mpaka idigest ndio hiyo nini ya kunini huwa inakaa.
Ilianza kutoka.
Oh, shit.
Yeah. So huwa inakaanga hivyo, after isha digest mifupa inatema.
Wow.
Jana na watch clip fulani, jamaa ameweka anakeep an anaconda ndani ya nyumba, si ndio?
Yeah, white people shit. Yeah.
Eh, eh.
Then like he feeds the snakes on piglets. Yeah? So this time round akatupa hapo piglet, alafu akienda kuturekodia akituonyesha anaconda ikidishi piglet.
Eh, eh.
This the anaconda came for who?
Eh, eh.
Yo, ilikuja
Lucky for that nigga, Sadia alimbless na reflexes.
alikuwa reflex.
Eh.
Oh, ninja aliruka nyuma mbio.
Eh.
Bro, uski haiwezi ona kesho yake, inafaa hiyo siku.
Buda, mimi naruka
Bro, hata sijui mbona inakuwa kwa hiyo nyumba.
Lakini bedhe majuu utaona some crazy things.
Shit.
Kuna show fulani inaitangwa Atlanta, ni ya uboys fulani inaitwa Childish Gambino. Unajua ni actor fulani, si ndio? Kuna parody wanafanyanga kwa hiyo nini, wako na Katt Williams. Unajua Katt Williams? About a guy, uncle yao mwenye anakuanga na alligator kijani. Hiyo ndio pete yake. Sasa makarao wanakaa au watu fulani wenye wanacheza kwa like, achaneni na huyo. Huyo ako na alligator bro, achaneni na yeye. Alafu anafungua mlango. Si walikuwa na knock. Akafungua mlango. Mama sasa simuishie mimi, hakuna kitu nimedu nini nini. Akawa threaten nitafungulia alligator hapo makarao kwa like hawezi kuwa na alligator.
Okay.
Aliona tu hapo mazee.
Pia hao, pia hao.
Inakaa tu.
Apparently it's a common occurrence huko.
And then that time,
It is something yenye ukienda huko sasa like unaweza pata tu msee kijani ako na alligator bro.
she, do you know in Africa, Sijaiona hata hizi zenye wanasemanga sijui oh, nyoka zinawekwa kwa zoo. Juzi nimejipeleka hapa Blue Post kwenda kuangalia nini? Hiyo snake park iko hapo ndani.
Hiyo ndio snake park ya
Nyoka ziko hapo ndani. Ni tu green snake,
tule tu kawaida.
tunyoka tudogo tudogo. In Africa hutaienda snake park upate sijui ati wamekuletea anaconda iko hapo ndani.
Tonge la mnyama.
Inafanya nini? Ifanye nini ndio ipasue kioo?
We are Africans bwana.
Nipasue kioo mazee.
Hata wakiweka hiyo anaconda wanaifikishanga mahali unaweza kelea mtu hii.
Zi
Ikipita hiyo weight, hii.
wanaidedi zi kama inakuja kwa nini inakuja kama artifact.
Eh. Mm.
Imededi, tutakuonesha tu ndo hii.
Like fossil.
Ilikuwanga uhai.
Juu Baringo, bedhe Baringo mimi waliweshaniekelea hiyo kitu.
Ilikuwa ngala but not in nini.
Hiyo kitu acha nikwambie.
Hiyo mchezo mimi tusidanganyane.
I have no idea. I have no idea number one why I agreed. Mimi sijui mbona niliagree kuwekelewa nyoka.
Kuwekewa nyoka.
Ule
Waliniekelea, but sasa number two, before hata wapige hiyo picha,
hiyo mchezo sipendi na life yangu.
Ule shark shark
Bro, mimi sidhani hata ningelala hiyo.
Nilifika hivi nika
Bro, hiyo day
Eh,
Zi.
sidhani hata kama ningedoze.
buda.
Bro, ningekuwa naguzwa na shit yoyote, ni kuruka tu.
Unaona imekufuata.
Ni kuruka tu.
Alafu kuna hawa wazungu fulani wameanza kudandia kamba, sijui ni Nebraska ama ni wapi.
Eh.
Eh.
There's alligators in a pond. Then huyo jamaa anadandia kamba, ana swim.
Eh.
Eh, alligator bana ikadandia makete.
Walai. Oh no.
Oh no.
I go for the nuts, my bro. Sasa vile nini, huyo jamaa alisema aachilie hiyo kamba.
Hey.
Na unajua ni mingi ziko hapo chini, bro.
Ah, yes.
Hauwezi.
Na ni kama ziko njaa.
Eh.
Ziko njaa hivi.
Kitoweo ina swing.
Ili iruke ya ikukujie huko yenyewe iko mbaya.
Imagine adrenaline.
Iko like sitakuwa nikiangalia hii nyama
Nini meno sasa?
Imagine adrenaline huyo boy ako nayo hapo juu sana. Anajua akiachilia hii kamba yani ameenda, bro.
Sasa ni kutry ni
Kabulini imeenda.
Eh, ni kutry.
mateke.
Ni kutry atoke hapo mbio.
Eh.
Yo.
Na ni mwenyewe ametafuta hii ngori.
Mwenyewe hadi sasa hiyo ndo thrill, bro.
Eh.
Ah, Jehova Jireh.
Wacha hiyo. Na huyo boy was sijui oink oink.
Eh.
But then nimekucheck hizo stuff.
Nimemuona. Anaingia tu kwa jungle.
Kwa jungle bro.
Eh.
Ako like, hey, what is this?
Eh.
Nini nini? Ah, hi my good friend. Alafu ana move next.
Ati oink buda. Wewe umeenda umeshika nyoka ati oink.
Manze.
Are you okay?
Anashika kichwa hivi.
Are you normal?
Manze
Anashika hivi anaangalia. This is a sijui what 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 what.
Hey,
anaachilia.
Anaitupa.
Manze usikia anaiachilia manze
anaiachilia na yeye.
Hiyo nyoka naonaga the only reason
literally.
JD,
I fuatangi after hiyo ni kuwa confused.
Manze iko like rada.
Alikuwa panic.
Kwa nini ogopi man?
unacheki
Msee rada.
Buda na panic mbio.
Man.
bro, nilikuwa
I am supposed to be the apex predator in this case.
Eh manze.
bro,
What's not happening?
Unafaa uhepe manze.
unajua you know about this creature yenye naichukia, this lizard fulani kanafanyanga umekajua.
Kanainua kichwa.
Eh, hii inagonga kichwa kwa
I don't love that thing in any way. Mimi na hiyo kitu hatupendani in any way.
Eh.
Bro, mimi naona msee, unajua imbuluku. Msee anafuata imbuluku anaruka nayo. Nga.
Eh.
Hiyo ni kama kisalamanda.
Bologo ni nini hiyo?
Kimonitaliza
Oh, nimekiona.
Kimonitaliza kubwa
Kibigi.
kibigi zile bigi
kibigi.
Eh.
zile.
Ule msee anaruka nayo. Eh, nashangaa man.
Mbona sasa mbona man?
Rada, mimi kitu kipinduka mimi unioni.
Mbona so achane tu nayo man.
Mimi naona ai imejaa
Ifanye hivi tu.
Buda.
ngori.
Anywhere kuna wildlife
Hapa.
Eh.
na ni zile wild, like wild, not zile zilikuwa kwa zoo alafu zikaachiliwa zikaenda into the wild.
Wild.
Hii imezaliwa tu huko, imezoea kuhunt, imezoea sijui, utanipata nimekaribia hiyo kitu.
Inajua tu unafanyia nini?
Walai.
Why?
Hiyo ni wild.
Why?
Buda, the minute instinct za hiyo nyama ina kick in,
Wewe ndio kitoweo.
Ah, unaenda.
brother, hata wakiua, bro, wewe ushagenya.
Wewe ni kitoweo.
Bro, hii movie inaitwanga ni Grey's Anatomy ama inaitwanga
Wewe ushaenda.
Grey's Anatomy.
ni hiyo episode fulani inakuanga ni kwa Grey's Anatomy ama ni another show.
Aha.
Yenye hiyo
Yenye cobra inakwanga imeconstrict msee alafu anamleta hosi.
alafu ati unasikia
Alafu madaktari pia wako zile za
Eh eh.
alafu unasikia ati the guy mwenye amezungukwa na nyoka anasema nini? Ati don't hurt it, don't
Don't kill it.
Eh eh.
it is just reacting.
Acha mchezo, bro.
Umbwa.
Acha mchezo.
Bruh. Chip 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 chip. Call me Jack Chan, I'm gonna eat that thing.
Eh. Surprise,
Ni yule boy
Chop right.
buda.
ati don't hurt that thing. Naweza kuwa nimekukula kibare fulani hapo
Nini?
Eh.
serious. Wewe uko serious wewe?
Nini?
God.
Bro, na risk kukusaidia kwa hii kitu.
Alafu unaanza kuniambia don't hurt it.
Unaanza kuniambia don't hurt it and it's hurting you. Bro, hata mimi uendelea danger. Ai, tusidanganyane.
Lakini mi nime make peace na the fact that black people hatutai kuwa that risk. Hatutaifanya
Aish,
Walai.
white people things.
noma, uongo.
Ah, jaba. Ah.
Uongo.
If snakes turn on snakes,
We mazee inakuangalianga daily kwa.
kama nyoka inakula, we ni nani?
By the way, si kuna kwanga na hii nini eh? A lot of times nyoka ikifanya hivyo inakwanga ikimeasure.
Hiyo constriction.
Ikiwa ndogo ati inakurap alafu inatoka. Wewe unashangaa mbona inakwanga ni kaka ritual.
Eh.
Inakwanga ikingoja ile siku itakuwa big enough.
Oh shit.
Oh, inapima.
Iweze inapima iko like bado
Bado.
Sina nguvu. Stoboi.
ina chill chill, inakaa couple of weeks.
Ina try again.
Randomly tu unaona tu imeanza kukuzunguka hivyo.
Bro, nikuulize Brayo, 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 nikuulize Brayo.
Ile siku itaweza tu kukuweka hivi.
Eh?
Unajua inakuanga by kukucrash hapo katikati.
Ikupange.
So that ikisha kumaliza like nguvu umenini umekuwa limp kabisa.
Eh.
Ndio maana hawa si umeweza wakiwa wamekaa hivi.
Hiyo but
Ikishakaa hivi, ukishakaa hivi sasa ume limp out. Si imekufinya, imekuvunja vunja.
apparently with snakes there's only one snake that eats other snakes alive.
Sasa ndio inaanzanga kunini hivyo pole pole.
Mm.
Unaget?
One snake eats other snakes alive. Nimesahau jina yake, si king cobra. There's another snake. That snake, like when it launches its attack, it first goes. You know snakes have fangs. Yeah.
Yes.
So ina clutch kichwa such that si nyoka iko hivi na hii iko hivi. Haitakuja mbele because now both snakes have their mouths wide open, yeah?
Iko hivi, eh.
So this snake goes for the side. So once go for the side, now this snake mdomo imesha shut. Haiwezi do shit ingine. Now sasa inaanza kuiswallow hivyo.
Ikiwa mzima, ikiwa uhai.
Isha constrict kichwa buda. Hakuna shit yote yenye
So ishaishika hivi. So sasa ni kuanza kufanya fanya hivi.
Ikimeza.
So sasa kazi sasa ni kuishika alafu ijifanye hivi sasa. Alafu sasa inaenda iki
And then apparently even when snakes, you know hiyo kitu ya South Africa ni ya kumark territory. When snakes are mating, yeah, then it meets a female who has eggs, which has eggs for another male snake.
Inaidishi pia.
Hiyo nyoka imededi.
Hiyo yenye iko na eggs.
Hiyo yenye iko na eggs imeenda.
Haipendi mabibi mama hiyo.
Kuna video fulani unaona tu hiyo yenye nimepigisha msee akiwa na nyoka kejani. Kuna ingine yenye jamaa fulani kitu inamguzanga hivi unaona ameruka. Hivi jamaa ile no. Ako juu ya kitanda. Hivi jamaa ile ile rap fulani ya Rick Ross ile.
Bra, bra, bra.
Ile anaongeanga mbio vile akiwa sijui wapi.
Bro, cheki, alafu unacheki tukitoka US kukam Arabic countries wako na masimba.
Aya, ya, ya, ya.
Unashangaa ni nini?
Sasa mbona?
Arab sasa nao.
Sasa mbona manze uko na simba man?
Manze ile kitu inakum
Inaweza kufia any time.
bro,
Hiyo kwanza inakupiga kabare.
Anytime. Pum, una faint.
alafu majority of the clips, if you have watched them, a friend is coming, unafunguliwa ni kama Kombo amekaa kutembelea, unafunguliwa man,
Manze, anafunguliwa man.
Unaona
unacheki
Na wasee wako hivyo.
If I go to Arab, I want those pranks. When I go to Arab, nipige hizo pranks.
you want kwani
Ah, staki.
Sasa hizo ni three. In Arab nataka kwenda kuride kwa hizo sandy deserts. Again, and then they are prank. Kuna ingine juzi nimeona msee amedoze. Like peacefully you are sleeping so peacefully. Tell me why mtu anakuja kuwasha firecrackers hapa.
Ah, man.
Bro, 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 bro.
Hapana.
Tell me why anakuja kuwasha
Mimi
Ah.
firecrackers, bro.
Ah.
Yaani naamka nikiwa nimechapstart.
Manze juu.
Hey, oi, rada.
Manze,
Alafu najua
Rada area.
but there's some pranks manze huko online. Manze zinakuanga
zinakwanga
Three
zimemaliza, zimemaliza.
noma. Unajua
different.
Hizo
shida ya hiyo firecracker prank ni ati haujui direction unaenda. Ukianza kukimbia hivi ndio hii imepiga hapo umecheki.
manze iko kila mahali. Alafu tena kitu fani na wamevaa hijab alafu wanashout hizo majina za huko kwao.
Inapiga.
Hiyo prank.
Wameruka kila mahali all over. Uko like shit, nini happen man?
Na waza wamekuwekea prank wao waache hapo.
Manze, manze jo.
Wameisha, wameisha man. Ah.
Manze wameisha. Wanaona ikiwa fani manze, nasema wanataka kukuua bana.
Manze umeclinch kwa ile hope ya mwisho man.
Manze uko kwa ventilation huko juu msee kwa ceiling.
Juu hapa.
Kuna ingine niliona ya nini? Inaitwa aje? Ya pilipili.
Ati pilipili tena.
Sawa si wameenda wakachukua inaitwa aje? Wamechukua melon. Wakaweka pilipili.
Eh?
Pilipili. Wametoboa melon, alafu wakamwaga pilipili mingi. Sasa melon inaenda ikiabsorb hiyo pilipili. Alafu wakaenda wakachukua keki. Wakasema ndani pilipili moja hivi. Alafu akapelekea msee akamwambia adi.
Adish.
Oh jamani. Walai anadishi keki bana, anajua mabeshte zake wamemletea keki.
Nang'aduma. Wamemtreat.
Roho baba.
Wamemletea keki.
Wamemtreat.
Buda anadishi.
Dragon Motor testing.
Wow. Sasa waletea ama boy wakamletea maji.
Maji. Wamefanya nini?
Sasa maji wamewekea nini?
Maji pia na. Bana bana anakunywa maji na fujo bana. Anakunywa maji na fujo bana akijua bana.
Kumbe hiyo ndio moto.
Ay, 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 ay.
But hizi stuff sijui mbona men tunafanyanga hiyo stuff. Ukicheki hata to switch to another country. Unajua tunaenda wapi? China. Umeona clip zao? Ile ya blada.
Gani? Ah!
Ati
Anaivuta inafika uwanja.
Manze anaachilia man.
na manze na umevaa umewekewa kale ka
Wacha hiyo ya blada. Kuna hizi fulani zenye wanakwanga wamefungiwa ndani ya karoom hivi.
Ah.
Wamefungiwa ndani ya room, then like mse mmoja ako na kitu kama mshipi.
Blindfolded.
Manze anawavaa tu.
Na ako blindfolded na ako na mshipi.
Alafu nilicheki the rest of the people.
Alafu wewe umefika hapo kwa kona umekwama hivi bro.
Anakufiaga tu.
Inaitwaje? Unajua inakuwa ni tamu kwa sababu you have to walk on toes.
Kutiptoe.
Kuna ile tu
Uko na hizo marito mani.
Asikusikie.
like if you step down vizuri sasa ni
Ah.
Kuna hadi wase bana wanadandia dirisha hivi akisikia hivi
kutiptoe dirisha.
Alafu msee anapita hapo.
wanasikia rada.
Huyu ako hivi.
Manze.
Anapita tu hapo akisikiza. Anasikiza tu hapo.
Sure.
Kuna hii ingine ya kupigana masinia hii kwa giza.
Hii ati asinia tena.
Bana.
Hii za sinia kwa giza, lights off, lights on. Lights on, una stop mahali huko.
Ukiwa na giza, yaani kazi yako ni kumark.
Lights off,
Kazi yako ni kumark.
Light ikienda huku nasikia pia.
Wewe msee ako wapi? Ni kumark simu yako hapa, tunazima. Ni kuvana sasa, ni kubahatisha, hujui kama bado ako hapa ama pia anakupangia.
Tunavaana. Walai.
Sasa unaweza kuja hapo mazee, kumbe anakungojea.
Kila mtu ako na sinia yake. Kila mtu ako na sinia yake.
Sasa
Azizi, sinia ni moja.
haiko hapo.
Iko place pale.
Sasa ni nyinyi mreach hiyo sinia.
Alafu mtu mmoja ako pale kwa taa. Nyie wengine mko hapa.
Oh, so sasa inaanza hivyo. So imeanza sisi watatu tuko hapa, alafu lights off, kila mtu anaangalia hivi.
Wa kwanza kupiga sinia. Kila mtu anaenda hiyo sinia.
Anairich.
Alafu mimi nashika hiyo sinia.
Bas.
Alafu inawashwa on. Ikiwashwa on mnasimama kwanza.
Una mark,
So mimi nisha mark, Kombo ako hapa, huyu ako hapa.
una mark unajua nani ako hapa. Sasa
Ikizimwa tu hivi mimi narusha.
ya masinia zinaanza kufly buku.
Ay, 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 ay.
Kuna prank zingine na
Crazy.
Buda prank, lakini prank za wanaume ni crazy man.
umeona FYP yangu vile imegoma? Imetoka kwa nyoka, ikanipeleka Arab, ikanipeleka prank. Alafu inatoka hapo sasa inaniguzisha ma relationship. Ati ninja tu yani umetoka job, unaingia hivi kwa hao, unapata wife wako na ninja mwingine bro, wanakulana.
You want.
Sasa
Me hiyo, that is my cue. Zima simu start.
hapo una go for the animal instinct in you ama una go tu for yani sasa hapa.
Ni time ya kudoze sasa.
Bro.
But wewe unakumbuka, bedha unajua kuna wana story hatujai address. Tukiwa bake Thika. Kuna time fulani boys fulani sijui wa Waite alimada demu yake juu ya issue kaa hiyo. Sijui kuna za kumbuka.
Walai.
Nilisikia hiyo story.
Buda, hiyo kitu haina reaction.
Huo boys alikam kwa court. Ati best friend yake alipata situation kaa hiyo. Akamada oh, dem.
Hiyo kitu haina reaction bro. Sasa
Hiyo it's not
Hiyo ndio like
haina textbook reaction.
Bro,
doesn't
unless ukue hapo ndio utajua kitu utadu.
ni kila msee bro, unajua, alafu kila msee ako na snap yake, na depend pia ni nini unakuja bearing.
Like hauwezi jua hata shit utadu.
Unajua kama unakaa mtu umechill, una any external, hauna vitu zenye zina kusnap.
Sasa tu hivi
Unajua kuna vitu zenye zinangojanga tu sasa ile snap.
zi bana, we are men.
We are men.
we are men.
We are men. Hauwezi sema hakuna kitu na kusnap. Wewe ndio ukuja hapa kuna pressure zenye umekuwa nazo huko nje.
Yeah.
True, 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 true.
Kumbuka hiyo. Upate hiyo time bana, buda ndo umetoka job umebeat.
Fuck, hiyo stuff ni crazy. Hiyo stuff ni crazy. Hiyo stuff ni crazy.
Umetoka job umebeat, unaingia hivi kwa hao unapata wife na chali.
Hiyo stuff ni crazy.
But it has no textbook reaction.
Hiyo haina.
Haina.
Yeah.
Na ndio ujue kucheat ni process.
Yeah.
But then lazima mkuwe mmepitia so many things, especially
Wacha hata kupitia so many things.
Hao sasa pia.
Kwa hiyo scenario walianza kwanza na kumake out, wakapigana mamunju, wakatoana
Yeah. Manze.
Kulikuwa na whole 50-40 minutes
nguo.
Manze.
Na si ati waliingia tu kama wamedae bedroom, walianzia sitting room
ya kuandaa chakula, ya kuandaa viungo.
Kwa range yako.
Manze jo.
Kai.
kwa hao yako. Buda yenye unahasolia kulipa rent, au
Manze umefika bei.
Wanatumia
ukipanda stairs umepatana na caretaker
nyumba imetumika kama Airbnb.
Man.
akakuhanda juu ya hiyo do. Hujamaliza unaingia hivi kwa hao unapata mswiri. Na mwingine na chali mwingine kwa hao.
Bro.
Wewe unadumia.
Hiyo ni mbaya.
I think hiyo investment msi huko amepiga, hiyo ndio kwanza like hizo mahesabu zinaanzanga tu kuingia zote. Mazee
Unafunguanga tabs 1 million kwa akili. Ta, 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 ta.
zinapiga tu hivi zote at the same time.
Sijui kama you have come across this clip ya this guy ni detective. Anaingia kwa keja yake kwa bedroom.
Ah.
Anaambia the wife, Where is that man?
There's someone here.
There's a man in this house.
The toilet seat is up.
Sana mwambianga, there is a man here.
The shower is still warm.
Najua.
You don't use this.
Aliangalianga ndio closet. Aliangalianga ndio closet akamwambia, you have three.
You have three options.
You either say or I am going to put a bullet in this. Mse.
O jamaa hutoka kwa closet mwenyewe na mbio ajabu.
Bro, nakwambia inafikanga mahali fulani bro yo.
But as a man, like textbook definition ya kuwa mwanaume ni nini? Because there is no textbook definition.
Manze, naona the statement still, we are just going back to the statement. We men are made through pain and damage. Like sasa ule msee anatokanga hapo, manzi, ni either itambreak ama itamuunda mwenda wazimu fulani
Damage, damage imesha.
Breaks you or makes you.
tu hivi. Wa? Kwa sababu ukiangalia wase wenye wamesnap kwa vitu kama hizo, wase ni crazy.
Wacha hiyo, hata hiyo ukikosa kusnap, eh? Tuseme tu
Bado itakuja tu.
sitafanya anything, lakini mazee toka tu ishi.
Hiyo isha kuaffect.
Utakaa kwa hiyo hata huwezi kaa kwa hiyo nyumba.
Umego tu for hiyo like umego tu for hiyo instinct ya toka ishi ishi.
Nishike.
Unaget? Tuseme mama hadi zero pressure, unaget?
Yeah.
Mwambie tu ishi ishi.
Yeah.
Then like you call your mother and then draw it to you. So okay, will you fall in love again?
Never. Isha kuaffect.
Bro,
Ushakuwa for the streets.
For the street.
Zi, sasa kuna tena instinct ingine itakuingia. Unaget? Juu uliingia ukapata dem yako na chali mwingine. Na umego through your shit. Unaget? Kuna ule mwenye atasema, mimi nimego through sitaki boy mwingine apitie shit.
Ah.
Unaget? So kuna watu wawili.
Oh, by the way, true.
Kuna mwenye atatoka hapo akwe milaya na kuna mwingine atatoka hapo aseme,
Mi sitai mazee nitakuwa nikisikia hata kusikia tu fununu uko na mtu naenda, sitai nini.
Sitakuanga invested.
Lambistic, Mr. Weeks.
My current ex, the recent off relationship nimekuwa ndani. Unaget? Tulikuwa tu poa. Mtu tuna vibe na yeye, unaget?
Yeah.
Lakini sasa ananipigisha riba ya boy mwingine mwenye yeye anataka.
That's why I left the chat.
So like niko zile za like, oi. Sasa hapa unataka mimi nifanye nini? Bado unataka
Like sasa mna have a conversation while dating ama after dating? After mmekuwa ex.
like we unajua madem huo wakuachi.
They cling.
Manze.
Ndio dem akuwe ex wako like legit, we labda we utamweka kaa ex, unaget? But yeye labda bado ako in love. Ako in love. Unajua madem saa zingine detachment amangu. But sasa you picture this, hiyo time yenye bado ako anakupigisha riba za ule boy mwingine. Hata akikupigisha tu one. Kwambie tu nimekuwa na Brian place fulani, tumefanya hivi na hivi na hivi.
Ah, usha move on, msee.
Wewe utatrust huyo dem tena?
Usha move on.
Ah, wait. Hiyo already, hiyo ni damage. Hiyo hata hakuna kumove on. Hiyo damage is too much hata like from nini.
Hiyo damage ni crazy msee. Mimi sina kwambia. Ile ni zile damage hazi like ni zenye unasemanga tu to the grave. Believe you me, you will take that to the grave. Like itakuuma, like inakukanga hivi.
Hizo ndo vitu zina leading to emotional shutdown.
Unaona? Emotional shutdown, people breaking down, people doing
True. True.
Emotional shutdown.
Hata unafungia emotions mahali hautaizifikia tena. Yo.
Inakuanga crazy.
Alafu sasa FYP inanitoa hapo sasa kwa mapenzi. Inanipeleka kwa young man. Na in the next 10 to so years, I'm going to have a wife and a family. Kwanza kupiga za generational wealth sasa.
Manze jo.
Juu familia yako inateseka vile tunateseka, jipange.
Bro, mtandao ishai kupasha.
Ama uteseke.
Iko na this guy, kuna this guy nimemfuata manze anasema this difference between broke and poor.
Kwanza inakupangianga.
Ai!
Bro, unakaa hivi unajiuliza, where am I?
Ai! Na ule boy fulani wa Escape the Matrix.
Stay guided.
Stay guided.
Anasemaje? Anasemaje?
Ai!
I have to eat rice and beans to go down to your level.
Hey!
Stay
Ni
Stay
guided.
mbaya.
guided.
Ni
Hey, msee.
Acha nikwambie kuna stuff fulani yenye nimekuwa nikihold for a long time.
mbaya.
Nilisoma mahali. If you are under 20, ilikuwa hiyo time I think 26. Hiyo statement ilikuwa inasema under 26 and you don't have money, you're broke. But if you're over 26, you're no more broke. You are poor. There's no one you're looking up to come and save you. You are poor.
Ni wewe. It's you.
It is just you now.
You.
You cannot, that's the barrier.
You.
Shit.
That's the barrier. You cannot now rely on your parents.
And put it on men.
What? Men.
Men.
Oh, true.
That this is specific for men.
True, true, true.
Put it on men.
True.
Yes. If you are a man and you are under 26, you don't have money, you are broke.
Usiweke hasa ingine. Put it on men.
That's fine. But if you're over 26 and you don't have money, you are poor.
Brother,
You're alone.
leave your poor alone. Like, are you broke and you have responsibilities? You're not broke. Even if you're 21, as long as there is responsibilities involved.
That age thing doesn't even across the board.
Yeah. Because you can be 20, yes, but you also have a single mother and kidogo you have like other kid siblings, yeah? So you have like to step up and support.
Yes, you have to step up. Yeah.
Now you.
Or lazima ujitoe hapo uachie hao wengine wategemee madhe, wewe ujitegemee.
You
Jitegemee.
Now those are the firstborn kids.
have to make a choice. Yeah, firstborn lazima
Unaelewa? So like uko kwa hiyo scenario, hauna do na mokoro amekupigia kuomba do.
ni mgonjwa. Bro. Alafu unajua every man kama kuna kitu inaguzanga mwanaume, mother ako na issue. Bro, no man is ready to face hiyo stuff.
Statement moja tu ya madhe iko enough kukunyamazisha.
Inakutulizanga mazee siku mzima.
Hiyo moja.
Mimi mazee there's a call unapatanga hivi mpaka unaambia cheki. For the rest of the day, please just let me be.
Bro, inafanga mahali naweza kuwa nimekaa hivi bro, niko so fucking stressed, sijui nianzie wapi, like I feel like the world is going to push me off the cliff, yeah? Then I look at my phone and then I make that call. Guess to who?
Moja tu.
Guess to who?
Mom. Oh, any day, anytime.
Ah, sasa mam, poa, uko salama? Eh, niko poa, wazi na nimekata. Na ni hivyo energy yangu ina go from zero to so.
Inarudi. Inarudi.
Unarudi unapata hiyo nguvu.
Mbio to so.
True.
Na niko clocked in sasa. Nani alikuwa ananisumbua kichwa? Yeah.
Niko na nisha kuondoa kwa hesabu.
Yeah, there's a beam of energy niko nayo.
Nimekumbuka. Nimekumbuka by the way.
Haifai unikule kichwa.
There's a beam of energy niko nayo mahali nani recharge.
Unajiambia nimekumbuka haifai unikule kichwa.
Exactly. There's something about just talking to your mom about hata tu hiyo tu, like hata umwambii shida au there's nothing.
About nothing.
Just talking.
About nothing.
True.
Just saying hi.
Yeah.
Hata ni hiyo tu like hello.
I was just checking up on you.
101 times naweza kuwa depressed juu sijasikia mama yangu.
Na bede na wewe hata hujui.
Have you ever, like, I don't know if it's just
101 times naweza kuwa depressed juu
Wewe hata
me.
sijasikia mama yangu.
hujui. Na wewe hata hujui uko depressed juu hujasikia mama yako. Alafu upigie mazao unashangaa ile imetoka wapi?
Ah, yeah.
Inaitwaje? Have you done this? Uko a bit worried about your mom, a bit worried, like she's not in any form of danger ama nini, but you are a bit worried. Alafu you give the call like to check up on her, and then she doesn't answer.
Ime happen.
Una panic.
Bro, unapaniki.
Wewe unaanza uko na mia nijaze hii mbili.
Unakuanga zile za bro, me I usually call even my sister. Are you close to mom?
Niende.
Mpe simu kwa sababu najiambianga Mungu, hope ameweka tu simu chini mahali, si kitu yenye msee.
Si kitu serious.
Msee. No joke.
Crazy.
It's no joke.
Sasa now picture this, eh. Naona vile sisi tunabaki na madhe, oh, madhe, madhe kila time. Mzae wako in time. Mzae wako ako ISO.
Yo, yule mzae yako na hospital.
Mzee si ati hata ako na stress. Like you see how when shit goes wrong on our end and we gun to our mothers. Who's gunning to our fathers?
It's not. Yako ISO, umempiga ISO huko peke yake.
And now we are, where do you think we are headed?
True.
So what as a mtoi utakuwa na mtoi like, but akiwa na issue atakushow.
But actually unajua mi naonanga like ni gap fulani inakuanga like ni gap inakuanga passed through generations. Unapata kuna vitu hata ukiwa mtoi mzae juu ako always away, ako job 24/7, so amnanga hiyo real connection, unaona?
Alafu kuna kale kashid ukiangalia when you're growing up, who punished you the most?
Yeah, true.
Like kuna like mzae, like naona pia wewe ukikam you will be the man of the house.
Kuna traumas zenye umebeba kutoka kwa mzae.
You have to, eh? Wewe ndio ule mse mwenyewe.
I
Sasa unajua inafikanga mahali as much as possible ni nani atakupea kale ka moral ka
Ushamuogopa sasa.
the
unaweza tulia, your father is just stressed out nini, eh?
when it comes to punishment bado ni mokoro.
Like but unacheki inaitwaje, mkono anakuunda but
Mokoro ndo ameniunda sana.
Lakini uoga.
Lakini kuna sehemu inachilia steam tu hivi.
Lakini zi.
Ashakuzia uoga.
Unajua Kombo, when your mom will punish you, akipika chapo huko ndani ama kanyama,
Hey,
Kurushia
Hebu come.
Ama madhe ndo msee.
wewe.
Mzae mnakuanga tu na kastiado, mwanzo unakumbuka umevunjwa na bado anakuangalia.
Madhe ndo msee mwenye atakupiga saa hii alafu akubaie switi
Hapo hapo. Hapo hapo.
akupe switi, akununulie switi akupe, then like
Hiyo umetulia.
Niko sawa.
alafu mzae anahitaji tu kukuangalia hivi.
Kuna jicho tu.
Hiyo imecommunicate hiyo.
Na hiyo haishangi. I don't think hiyo huwa inaisha.
Mpaka leo hii.
Sasa unapatana time nyingine mzae anakuangalia tu juu anaona mtoto wake, lakini wewe unajua tu
Umetense.
Hata humuonagi.
hapa
The first thing haikuangi kumuona. Unakwanga umesikia tu kuna kitu ni kama nimekosea. Alafu ndio unaangalia unaona mzae amekuangalia uko like
Eh.
amekuangalia
unaanza kujiuliza like ni nini nimedu?
Rada rada.
ama uko mahali mmeenda na yeye ugeni, umeanza kubonga hivyo, alafu unaona
Ashamaliza. Ashamaliza conversation.
hiyo story imeisha hapa, sibongi tena.
Ashamaliza conversation. Ashamaliza conversation.
Sasa me, the last time nimehave hiyo moment was time fulani tumeenda, I have a smaller sibling, tumeenda hiyo time alikuwa primary hata, but sasa anaenda kumaliza class 8 nini nini, mimi nimemaliza form 4. Alafu nikaenda mazee wakiongeongea tu hivyo, mimi nikaanza story ya venye high school something like mischievous yenye nilifanya nikiwa high school. Nilianza tu hivi wazee watu, mimi hata nimejitoa kwa hiyo equation, nasema kama wao
Wazae.
Ah.
hao wenye walikosea huko shule
Walifanya oh eh.
Si wewe.
walifanya nini nini, si mimi. Niliona tu mzae hiyo story shia
Eh.
Imeisha, unaanza
imeishia hapo.
Bro, let me tell you one scenario.
kujiexplain bro.
Like mzae na madhe kama mtauchizi. Ndio mnaisikia mara ya kwanza. Like hii exclusively ndio mnaisikia mara ya kwanza. One scenario ili happen back in high school. Nishaiwapigia story. I was given a calculator by a friend. Ah, wewe mimi naenda maombi, acha mimi niende, wewe niende na hii calc. Bro, some few steps ahead. Nimeshikwa na depa. Nini hiyo kwa mfuko na kasimu? Ah, mimi niko zile za depa leo hujaninasa. Hizi simu ni calculator.
Calculate.
Ah, our deputy was a math teacher. Ati I'm going to make the marking scheme. Assist me with your calculator. Me, I knew nothing about the calculator. I had it sikuwa nimeifungua nimepatiwa. Chukua calc na all the freedom. Mpatia. Akaswipe. Ah, okay, this calculator is nice. I will use it. Is it yours? Yeah, it's mine. Unajua ile ana confirm. Sasa mimi I'm just answering innocently ile design. Like mpaka yeye mwenyewe ako ile umse ako sure anajua hii calculator iko na simu. Like literally no, the buttons of the calculators are not there. It's a phone.
Eh, eh.
Like ni unaona akikava ni simu.
Ameweka
Like ni simu ndani like una get ile cover ya kale kadogo
so like ni simu zile Casio fulani ile.
Eh, eh.
eh. Umeget? Bro, mimi nimepeana calc, mimi nimeenda. Nimefika inaitwa aje? Dormitory. Nimetulia tu hapo mwenye alinipea kaka. Mwenye simsaidia ile kaka. Ah, kamwambia manzo sikini kikam dom, nimepata na depa na ameniomba hiyo calc.
Kaka.
Akakaa zile za okay. Like juu hivyo ndo alinijibu. Ah, ni sawa. Bro, mimi singajua tu ni sawa. Manze, Monday morning parade. Monday morning parade.
Eh, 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 eh.
Semeni Kaizen. Unajua the worst parade, like parade ilikuwa ile hatari yenye ilikuwa ya issue ingetaka kukuwa na full high school. Ni parade ya Monday.
Mm.
Mzee, kole inafaa ikuwe safi, uniform iko safi mzee, niko ina full attire ya Mukumu Boys. Bro, speech zimepeana, depa amekuja kusimama. Some of you have become notorious. Like one of you gave me a calculator and it was a phone.
Ukajua ni yeye.
Nakwambia tu nilikaa hivi, nakwambia nilikuwa nashindwa nitafanya nini. Kwa sababu mimi nakumbuka nikimpea calculator.
Eh, eh, eh.
Lakini
Yaani
Wewe kwako
nasikia, lakini
hiyo
innocent ilikuwa calculator.
hiyo
siku guess kama ni mimi ama si mimi.
mimi najua ni ile najiambia.
Hiyo ni mimi.
Inaweza kuwa ni mimi. Lakini mimi sinimpea calculator. Lakini manzi roho inadunda, manzi niko ina alafu hapo tu zile za he's well dressed, he's nini, manzi anani banta hapo kwa parade.
Hadi unajiangalia uko like
Pita huku, amenitoa kwa parade, amenisample out.
Eh, eh, eh.
Pita huku, ingia huko kwa administration bro. Nimeingia kwa administration. Mind you, nimeingia administration discipline board. Tuko watu watatu, hao wengine wameshikwa na simu zao legit, hao wako
Eh, eh, eh.
Haya.
na zao.
Ah.
Mimi hizi mimi hata sijui shit, like literally mimi sijui shit.
Eh.
Bro, mimi niko hapo, manzi well dressed. Hata ya uniform kila kitu, sina anything amiss. Lakini calculator Si yangu.
Ni simu.
Na mimi nafaa nifanye nini? Nikufe nayo kama yangu. Kwa sababu manze utaingiza beef na my school wenzako, utabondwa.
Snitch na rango askari.
Bro. Eh? Bro. Nilishika, sisi tulikuwa na pano fulani ilikuwa inaitwa kuhug rangi. Unaona ile ndoki ya rangi, unaihug hivi, unapiga magoti unaihug hivi.
Eh.
Viboko zilitembea kutoka kwa mgongo huku kwa miguu huku.
The fuck?
Naambiwa calculator ni ya nani? Niko tu ni yangu. Niko tu ni yangu.
Like hadi wao, hadi mwenye anakupiga.
Na unajua hizo kwa akili yangu najiambia nini? Sikia, mimi kwa akili yangu najiambia nini? Mtanipiga hivyo but hamjasema kitu moja. Once tu mtaiongea hivi, haki ya Mungu nawaambia mwenye calculator.
Eh.
Ni venye tu hamjaiongea.
Ni venye tu hamjajua kuiongea hapo.
Hamjaiongea tu, hamjajua tu ni nini. Nakwambia sisi tunasema tu mtu asijaribu kusema mzazi anaitwa nani, babangu anaitwa.
Eh, unataja bro.
Haki ya Mungu mimi sitoki.
Mimi nasema.
Unaona mimi?
Nakwambia mwenyewe.
Unaona nilikufa na hiyo kali.
Hiyo nasema.
Bro, nilipatiwa hivi hiyo simu nikaambiwa shika chuma, nilipewa ile chuma inakaa kama mfereji. Unachona kale kanakuanga na kahook.
Eh.
Bro, nililima ile simu. One touch, hiyo simu ilikuwa like dismantled, ile design hata si ati kugonga tena.
Eh.
Pum!
Hadi wao hiyo haikuwa yake.
Yaani moto aliniambia
Ah, yeye kukuwa simu
Hiyo
ni nani mwenye
yake manze.
haikuwa yake hiyo.
simu?
Hadi
Ah.
Waliniuliza tena after nimepiga hivyo, waliniuliza, yaani mwenye simu ni nani unamuogopa hivyo? Niliwaambia tu ni yangu.
ni yangu. Wakajua haki ya nani?
Nikaambiwa nini? Ah, after parade, after classes kujia suspension yako. Bro, niko tu zile za nimesema tu okay, lakini ile okay ya Mungu Baba,
Haki Mungu tata.
Wasahau.
Hata wao wanajua.
nikipona hii
Hata wao wanajua hiyo simu si yangu.
najiambia tu nikipona hii mimi siku ingine sitaki kujua kenye unabeba, kenye unanipatia nibebe, I don't care.
Never again. Never.
Sichukui.
Sijui unakufa, sijui unafanya, I don't care.
Kufa.
Nikipona hii nilitoka hiyo viboko nimepigwa, nimeenda class, nimepatana na class na mwalimu wetu wa Kiswahili, sijui anaitisha homework gani. Namwambia mimi kwanza nimepata tena kiti imeibiwa.
Let's go huko.
Ati wewe go to the deputy, namwambia nimetoka huko.
Ah.
Yaani unadhani nimetokea wapi mazee? Nimeenda nimekaa sasa library niko hivi. Sisomi kitabu, sifanyi kitu.
Hapo nafikiria life yako tu.
Najiuliza, naenda kuambia mzae nini?
Nini?
Like mimi akili yangu hata I worry about hii mambo ya simu and everything.
Hata uchungu at this point tu nakumbuka tu.
Naambia nini mzae? Bro. What? Msee, nilimaliza hivi, nilirudi kwa hiyo jango. Alikuwa msee mbigi Kombo like size kama hii yako, like mimi hizo niko kabodi.
Mm.
Niko tu kabodi size yako like ameshajaa. Sasa niuliza sasa hiyo simu utabalance aje? Nilimwambia nini? Utabalance aje? Utajua natoka Kakamega. Nataka kwenda kukuraundia watu wote wa Kakamega wenye najua, tutakupiga. Leo tunakupiga.
Hiyo ndio balance.
Sitaki kujua. Hiyo tumebalance.
Hiyo ndio balance.
Mimi nimepigwa hiyo viboko zote. Kama ni mzee tunafanya nini?
Alafu nakuja kuniuliza story ya balance.
Msemi I don't care about your phone. Na kama tena utazidi leo mazee, leo utakula tu viboko tu mzuri.
Pia wewe utahag.
Heri ni invest. Heri ni invest. Hiyo 500 ya pokea heri ni invest. Hawa sasa nimetuma pako pako za mandazi lakini wewe na wewe. Ah, ukule tu kichapo yako mzuri.
Utifo.
Yo.
Ay, ay, ay.
Bro, nilitoka hiyo shule. Hiyo that was the only chance nilikuwa niende suspension. Niliponea hivi.
Unajua sasa
Nakwambia naona hiyo day, sikuwahi kupata sasa. Naona hiyo msee, hiyo day ilifika masaa nimeambiwa niende. Kajiambia mimi siendi, hizo watanitafuta. Yaani tena niende nijitafute, si nishapigwa, siendei.
Awongo.
eh, hawakukujie.
Kama inanifuata, kama nafaa kwenda nyumbani, wananikujia.
Itakupata.
Hawakukujie. Buda.
Nikaingia lesson next. Nimetulia. Lunch time.
Hapo nayo roho inaanza kupiga mbio.
Sapa. Mimi nani?
Roho
Ah.
Sasa mimi nacheza mahesabu gani?
piga.
Nikiona tu depo huko na sikumbuke.
Una eh?
Ah.
Asikumbuke. Zunguka. Tulikuwa tunapatana na yeye almost after a month.
Unapatangana wenyewe wanajua.
Ati, I hope the suspension served you. Yes.
Ah.
I learned my lesson. This sikuenda sasa. I learned my lesson, bro.
Walai.
Wewe juu yako kuna mse alikulea nini by the way?
Eh?
I hope unajua hapo kuna one of those teachers alipatiwa hiyo like na
Eh.
Ah.
akaimezea na akaisunda na
Naona mimi niko
Ah, zi
akaimaliza.
sure.
unapatanga hizo mostly zenye anakwambia kukujia suspension ni ile yenye ye pia ameread akaona si yake.
Hizi odds. Ni ile tu kunipunish ile
If you are to be suspended, if you are to be
Anajua tu you are taking a hit for someone.
somebody.
suspended huwa wanakwambia ngoja hapo.
Unakalishwa tu hapo nje.
Eh, true.
Ama hata endea box.
Ngoja hapo, Ngoja
Bro.
Unaambiwa endea box kuja nayo hapo.
hapo. Unapata wanakuitia hadi mtu wa security hapo, unaambia wewe mtu wangu umeuma ndimu bro.
Ni nyumbani.
Hiyo haina dawa. Mimi niko na
Hii hairuki.
Hiyo yako kama
experience.
Uko na
if the deputy
Mimi niko na experience.
eh?
if huyo deputy honestly alikuwa anaamini mazee ulitumwa home, ujue kuna mtu alitake hit yako, alisema
Mm.
Ama yeye naye alisign hiyo karatasi.
msitume huyo.
Mm. Eh.
Akapeana mahali.
Au ngoja.
Bro, mimi nilikuwa hao walienda.
Hao wengine wawili wenye ulikuwa nao? Bas, yeye aliassume ulienda na wao.
Mimi nilikaa. Manze usikii mimi nilikaa. Mimi nilitulia wale waswahili wakaishia. Lakini sasa mimi manze according to the records, daro yetu manze from form 1 to form 3 mzee wa kwanza daro yetu alipata SAS tukiwa form 3. Mzee, hiyo form 3 mimi nakuja nilikuwa msee wa pili. Mind you, mimi hata sijui anything kuhusu
Nimeamua kujoin pod.
Mm.
hizi stuff. Hata sijui kuihusu. Alafu sasa kenye ilikaa kuniokolea mimi nilikuwa in a good rapport na kama class teacher. Sasa class teacher ni kama unaonaga ni kama aliambiwa about nini mambo yangu na suspension, akaona ai huyu kijana
Ah, yes,
Hapana.
yes.
haiwezi kuwa like as much as
Mm.
Sana.
like unajua pia unapiga hiyo scenario man, lakini nilipigwa
Ngoja, ngoja.
Hiyo mbaya.
Walimu by the way wanakuanga funny sana. Walimu walikuwa wanaweka records za suspension ati that class is very indisciplined student.
Hiyo kitu bado iko na.
Mm.
Hii class iko na wanafunzi 17 wamekuwa suspended. Oh, mlikuwa mna keep record.
Yeah.
Mlikuwa mna mka assemble goods.
Eh.
Ati class fulani naona watu wanapiga kelele. Buda. So mnajua tu ile daro ni ya kelele.
Mm.
Eh.
So nyinyi mkipanga hizi vitu mlikuwa mnajua mnafanya nini.
Mm.
Yeah, true.
Mpaka. Na kuna daro fulani tu ya wasomi,
Mm.
Mm.
watu huko ni wape ajabu.
Eh.
Mi unajua mi nishailipa wasee wa nduthi wakuwe wazae man.
Hiyo kitu ukiweza ushike.
Walai.
Then sasa back to the father figure.
Mm. Mm.
Like the term to father figure.
There's something I've realized after nimekuwa of age.
Mm.
I have had to diffuse my parents from being parents. Kuwa view to this is not my mother.
Mm.
This is a human.
Mm.
Mm.
Ni Catherine nani nani, and this is Mbuthia nani
Mm. Mm.
Mm.
nani. I view them as people.
Mm.
But you know, as a kid you don't have that.
Eh.
Wewe unajua huyu ni mama, huyu ni dad.
Mm.
Respect your elders.
Bro, hata ungevalishwa sijui kitenge, maana sasa hizo madhe anaamua leo kukung'ora. Eh, anakuvalisha nguo zingine hivi.
Buda, mimi nikiwa mtoi nilikuwa nimeshoneshwanga counter na mzae.
Mm.
Mzae anapiga hiyo luku. Na nyinyi mnaenda na yeye.
Lazima.
Buda unapiga hiyo luku.
Kwanza ni mko wawili.
Unapata yeye amepiga tisho pekee, hiyo luku hiyo yake ni tisho pekee. Wewe uko na top na trao.
Fula na chini.
Na viatu unapigwa zile za shule.
Bro, bro, acha mimi nikubambe.
Luku.
One day to Christmas.
Mm.
Usiku, naona jioni ya 24 ndio kati kuwe moto ya 25.
Mm.
Unaona kale umechongwa kanatokea ball.
Mm.
Nimenyoa. Mimi on my way nimerudi. Mimi nimeflexi, nimelima sis. Ile tu unajua sibling rivals.
Mm.
Nimechapa kanaiki kangu hapa, just do it. Nimepiga kanaiki kangu hapo. Eh? Bro, nilishikwa tu mkono.
Ukarudishwa ukarudishwa.
Ah!
Bro, sijaikuwa na Christmas mbovu. Bro, kipara ilikuwa inashine. Unaona nikiinua hii stuff hii design. Bro, nilikuwa na kipara. Ninarudi kupatana na mori wangu sasa, best friend wangu wa those years.
Mm.
Mori wangu anashika hapo tu hivi ananiambia wow wow.
Acheka na. Alafu nikiwa tena niliona kipara moto, maji
Oh! No.
Maji moto.
moto, na ukimpata
Mpige ngoto.
unapata jamaa kusugua kitu.
Hiyo ilikuwa
Acha nikushow Kombo. The worst thing unaweza fanya ni kujuana na any of his friends.
wa bro, wale wasee wanabanta.
Hawa unaona sasa wenye unadhani nini?
Si unajua kina Casper like tumegrow na yeye anaangalia hiyo kitu manze ni banta.
Hawa sio wako na banda. Wewe unajua Casper.
Alafu unajua ananiambia nini? Hatuwezi kuacha. Tumeenda sasa acha niwabambe penye ninichapisha, penye niliniundia siku.
Mm.
If you remember, you know Golf Hotel. Golf Hotel Christmas festivals were hosting my events za my junior nini. Like sasa hizo enzi ilikuwa big thing like kunajaa.
Hadi kaswimo hapo.
Eh, sasa ulikuwa unaenda na tuseme kama entry fee, unapata ni wanchwani mnaenda swimo, ma swings, like hiyo tu entry fee ndio wa make something. Sasa unaona unalipa unapigwa stamp. Unadhani mimi nilipigwa stamp wapi?
Ah!